Hatua za maisha yako, nguvu unayohitaji, uwezo unaohitaji wa kufanya mambo kwenye maisha yako sio jambo la kupuuza. Watu wengi ambao walijua kwamba wao hawawezi kupiga hatua na hawawezi kufanikiwa, ndo hao hao wamebaki kuishi maisha ya lawama, kutojiamini na kutojithamini. Kwa mwanadamu yeyote anayetaka mafanikio, anayetaka apige hatua, anayetaka awe mtu mkuu na afanye mambo makubwa hapa duniani, kanuni pekee ni ya kuamini kwamba jambo lolote ninalolihitaji kwenye maisha yangu, mimi mwenyewe nitalifanikisha bila woga, nitapiga hatua na nitaanza kufanya kazi. Watu wengi huwa wanatamani sana kufanya mambo makubwa. Binadamu wengi wanatamani kubadilisha mfumo mzima wa maisha yao. Inawezekana umechoka na umaskini, inawezekana umechoka na hali ngumu, inawezekana umechoka na maumivu unayoyapitia kila siku kwenye maisha yako. Lakini je, ni hatua gani unazipiga kila siku ya Mungu kufanya yale maumivu yasiendelee kutawala maisha yako? Kumbuka, ukibaki na majuto, ukibaki na lawama, ukibaki unajiona mnyonge, hauwezi na uwezi ukapiga hatua, hakuna chochote kitakachobadilika kwenye maisha yako. Kumbuka, una masaa machache tu ya kuishi hapa duniani. Una dakika chache tu zimebaki za kuishi hapa duniani. Una muda ambao ukifika hakuna uwezekano wa kuendelea hapa duniani. Lakini swali moja ni je, utaondokaje na utaacha nini hapa duniani? Watu wengi ambao wameweza kuacha majina ya kudumu, watu wengi ambao wameweza kuacha historia za kudumu hapa duniani, watu wengi waliofanya mambo makubwa mpaka sasa hivi wanakumbukwa hapa duniani ni wale ambao walikubali kuumia, walikubali kutengwa, walikubali kunyanyaswa, walikubali kukataliwa, walikubali kuteswa kwa muda, lakini wakiamini kwamba lipo jambo ambalo litaleta furaha maisha yao yote. Kumbuka, furaha hapa duniani sio kuishi kwa furaha iliyo feki. Yaani unafurahia kwa sababu hali pressure kwenye maisha yako hamna, hakuna jambo unalifanya la tofauti, basi unakuwa comfortable, unakaa, unakula, unalala, hakuna chochote unachokifanya cha tofauti ambacho kitajenga jina lako, kitajenga alama ya kudumu, kitatengeneza maisha yako hata ukiondoka. Usiache kuacha alama hapa duniani. Usitake kuishi maisha ya furaha tu kwamba haupati furaha, pressure kwenye maisha. Kumbuka, ukiruhusu kuishi kwenye comfort zone bila kutumia core genius yako na kuboresha maisha yako na kuanza kupiga hatua na kustrive kupambana na vile vitu vigumu vya kuchosha na vya kuumiza, lakini ukavifesi na kusema wewe hutonishinda ila mimi nitakushinda, wewe hutonikatisha tamaa, mimi nitakukatisha tamaa, wewe hutonizuia, mimi nitakuzuia usinidhuru. Hakika hapo ndo utaweza kuwa mtu mkuu, utaweza kubadilisha historia za watu wengi, utakuwa ni mtu wa thamani ambaye utaacha alama ya kudumu na utakuwa msaada kwa walio wengi. Napenda maisha yako yawe ya thamani, yawe ya kujiamini, kujikubali, wala kuteteleka kwa jambo lolote. Usiteteleke, usiumie kwa sababu hujafanya. Anza kufanya na hautojutia. Hata ukipata hasara itakuwa ni somo kwako wewe ya kujua mbinu bora zaidi za kufanya kuliko ungekaa ukachili ukatulia. Hapo hutoweza kujua ujuzi wa mchezo. Asante sana kwa kuangalia, nawapenda sana. Naamini leo utafanya jambo kuboresha maisha yako na maisha yako thamani itaongezeka kila kukicha. Asante sana. This is Johaness John. Thank you for watching. See you soon.